Tunataka kusikia nini Mungu anasema kwenye maisha yetu. Hususan tumeanza huu mwaka 2021. Na leo nitafundisha sana kuhusu habari hiyo. Sema amina kubwa. Alafu utaona mwaka huu kuna watu watatembea kwa namna tofauti kama watanielewa. Sema amen. Na watakwenda kupata vitu vikubwa. Kuna nguvu kubwa katika roho watakuwa wanatembea nayo. Sema amina kubwa. Hivyo ninahitaji usikivu sana. Nahitaji tulivu sana. Napokuwa tumeingia kwenye ibada, napokuwa tunaanza ibada, hapo tuelewe kwamba kuna roho na mwili hapo. Hapo tuelewe kwamba kuna roho ya Mungu inasema na roho ya mtu juu ya maisha yake. Sema amina kubwa. Bwana Yesu sana. Hapo jua kuna kitu hapo katika ulimwengu roho kinafanyika. Usitulie kwenye ibada halafu uelewi unakuja kufanya nini hapa. Baba akasema liko neno ambalo linakwenda kunyanyua leo watu hapa. Sema amina tena. Liko neno ambalo linakupandisha watu katika ulimwengu wa roho. Sema amina tena hapo. Hebu piga makofi na shangwe nyingi hapo kwa Jehova Adonai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna maelekezo Bwana ameniambia kabla ya tujamaliza mwaka huu, kabla tujamaliza mwezi huu. Sema amina kubwa. Sababu mwezi wa kwanza huwa ni kama msingi wa miezi mingine yote ile 11. Naomba nisikilize hapa. Hii ni agizo. Mwezi huu wa kwanza tutafanya maombi ya majuma matatu, ambayo ni siku ngapi? Siku ngapi? Majuma matatu ni siku ngapi? Wiki moja ina siku ngapi? Mara tatu inakuwa ni ngapi? Sema amen. Unanisikia vizuri hapo eh? Hii ni zaidi ya dawa nataka nikupe ambayo tena utaifanya mwaka huu. Upo ushindi mkubwa sana. Nisikilize sana hapo. Tutakwenda kufanya maombi ya ndani ya siku 21 ambayo sawa sawa na majuma mangapi? Majuma matatu. Sema amen. Lakini haya maombi tutakayoanza kuyafanya, tutakuwa tunakutanika mahali hapa kwa wiki mara ngapi? Mara mbili, Alhamisi na Ijumaa. Na maombi haya utaombea mambo mengi ambayo unataka Mungu ayafanye mwaka huu. Nisikilize vizuri. Hii kitu ina nguvu katika roho. Sema amen. Sema amen. Tutaenda kwenye maombi hayo mpaka siku 21 zinakwisha. Lakini zile siku zingine omba ukiwa kwenye nyumba yako. Omba ukiwa kwenye chumba yako. Kamata mkono, unamwelewa mtumishi wa Mungu vizuri. Sema amen. Liko jambo unataka Mungu alifanye. Liko jambo unataka Mungu afanye. Tutatembea kuomba ndani ya siku 21. Sawa sawa na mwaka huu 2000 na ngapi? Sema amina kubwa. Na tunakwenda kushikilia miezi yote tukifanya maombi haya. Hakuna paka wala mchawi wala mganga atakayesimama kwa jina la Yesu. Sema tena amina kubwa hapo. Haleluya, haleluya. Hapo nielewe vizuri hapo. Na nitafundisha vitu vingi hapa kwa nini tunataka tuende namna hiyo. Lakini kila ndani ya wiki moja tunakutana hapa mara mbili. Usipange kukosa. Sema amen. Hatutaki mwaka huu watu wao ni wazurulaji wa mwaka. Mwaka mzima hamna mtu anachokifanya. Mwaka mzima ni wakula hasara hasara tu. Ovyo ovyo tu. Sema amina kubwa. Tunaanza na kuomba. Sema amina kubwa. Tukianza na Bwana tunamaliza na nani? Piga makofi mengi sana pale kwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina kubwa. Naomba sasa hapo ulipo utafungua kitabu kile cha Nabii Danieli. Kitabu cha Nabii Danieli. Naomba usikilize, nitafundisha lakini pia nitahubiri. Kitabu cha Nabii Danieli. Kitabu cha Nabii Danieli sura ile ya 10. Fanya hivyo sasa. Fungua kitabu cha Nabii Danieli Sura ile ya 10, taanza kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza.
Nitasoma.
Amina.
Katika mwaka wa tatu wa Koreshi
Katika mwaka wa tatu wa Koreshi.
mfalme wa Uajemi,
Huyu Koreshi alikuwa ni mfalme wa Uajemi.
Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza
Danieli jina lake aliitwa Belteshaza.
alifunuliwa neno,
Tuseme wote pamoja, alifunuliwa neno. Kwa sauti yako, alifunuliwa neno. Danieli alifunuliwa neno. Twende hapo.
na neno lile lilikuwa kweli,
Na neno lile lilikuwa kweli,
maana ni vita vikubwa.
maana aliona vita vikubwa.
Naye akalifahamu neno lile,
Naye Danieli akalifahamu neno lile,
akaelewa na maono hayo.
akaelewa na maono hayo.
Katika siku zile mimi
Katika siku zile, ndio
Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili.
katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza katika muda wa majuma matatu kamili. Tuseme pamoja, majuma matatu kamili. Sema tena, majuma matatu kamili. Ndio.
Sikula chakula kitamu,
Hakula chakula kitamu,
wala nyama wala divai
wala nyama wala divai
haikuingia kinywani mwangu,
haikuingia kwenye kinywa changu,
wala sikujipaka mafuta kabisa,
wala sikujipaka mafuta kabisa,
hata majuma matatu kamili yalipotimia.
hata majuma matatu kamili yalipotimia.
Na siku ya 24 ya mwezi
Na siku ya 24 ya mwezi,
wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu
ndio Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe
nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi,
ndio, amina,
na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto,
ndio, macho yake kama taa za moto,
na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu.
ndio, amina. Sauti ya maneno ya mtu huyo ni kama sauti ya umati wa watu. Tuendelee.
Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu,
Nami Danieli niliona maono haya peke yangu. Sema moja, nikaona maono haya peke yangu. Kuna maono yanaweza kuja watu wengi wakaona, na kuna maono mengine yanaweza kuja ukaona peke yako. Sauli wakati anaenda kutabisha wana wa Mungu kule Dameski, yeye ndio aliona ule mwanga na akasikia sauti inamwambia, mimi Yesu unaniuzi. Sema amen. Sema tena amina kubwa. Endelea kusema ndio.
maana wale watu waliokuwa pamoja nami
Maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuona haya maono.
hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika, hata wakakimbia ili kujificha.
Ndio. Ndio.
Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa,
Ehe. Nikaacha peke yangu, nikayaona maono haya makubwa.
wala hazikubaki nguvu ndani yangu.
Amina. 11, mstari wa 11, twende hapo.
Akaniambia, Ee Danieli, mtu upendwaye sana,
Akaniambiaje? Ewe Danieli, mtu unayependwa sana,
yafahamu maneno nikuambiayo,
yafahamu maneno nayokwambia, ukasimame kiwima wima, maana
ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
kwako nimetumwa sasa.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Aliponiambia neno hili, nikasimama na kutetemeka.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza
Ndio, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza
ulipotia moyo wako ufahamu
ulipouwekea moyo wako fahamu
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
maneno yako yalisikiwa,
maneno yako yalisikiwa,
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Lakini mkuu wa wafalme wa Uajemi
alinipinga siku 21.
alipiga kwa muda siku ngapi? Kwa muda siku ngapi? Mungu alisikia.
Lakini mkuu wa Uajemi akapinga kwa muda siku 20. Sema ama. Kuna uwezekano ukawa unaomba maombi Mungu akakusikia, lakini kuna roho ikawa inapinga. Roho ikawa inapinga kwenye maeneo ambayo uko. Sema ama. Naomba nisikilize sana hapo. Roho ya giza ikawa inapinga kwenye mazingira ulioko. Unaweza kuwa naomba, lakini yale mazingira unayofanya biashara, kuna network, kuna mitandao hapo ya nguvu za kishirikina, za kichawi. Sema amina kubwa. Zinapinga maombi yako. Lakini Bwana ametuambia tutafanya maombi, tunakwenda kufuatia na roho hizo. Sema amina kubwa. Sema amina hapo. Danieli alikuwa anaomba, lakini kuna roho ambazo zilikuwa zinapinga. Kuna roho ya mfalme wa Uajemi. Tuendelee hapo.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele,
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele,
akaja kunisaidia,
akaja kunisaidia,
nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi.
Sasa nimekuja nikukufahamisha mambo
Sasa nimekuja ili kufahamisha mambo.
yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Ndio. Ndio.
Na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini.
Ndio. Amina. Ishia pale pale, piga makofi mengi sana hapo. Naomba usimame hapo tusome tena kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 5. Hebu naomba unisikilize. Leo nitahubiri hapo vitabu hivi viwili. Halo? Unanielewa vizuri eh? Vitabu viwili, na nitakwambia kwa nini nimesoma hapo, kwa nini nasoma hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 kwanza mstari wa kwanza. Naomba unisikilize vizuri. Yohana Mtakatifu 5:1.
Baada ya hayo palikuwa na siku ya Wayahudi,
Baada ya hayo palikuwa na siku ya Wayahudi,
naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo
Kule Yerusalemu palikuwa na mlango wa kondoo. Sema pamoja, palikuwa na mlango wa kondoo. Sema tena, palikuwa na mlango wa kondoo. Kule Yerusalemu palikuwa na mlango wa kondoo, sio mlango wa mbwa, sio mlango wa mbweha. Palikuwa na mlango wa nini? Wa kondoo. Twende hapo.
pana birika iitwayo kwa Kiebrania
Pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda,
Bethesda, nayo ina matao matano.
nayo ina matawa matano.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa
Ndani ya hayo kulikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa, walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza,
walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
wakingoja maji yafanyaje? Je? Sema ma, wakingoja maji yachemke, sio maji yawe baridi, maji yafanyaje? Naomba nisikilize vizuri hapo, tuendelee.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka
Kwa maana kuna wakati malaika Mungu alikuwa anashuka
akaingia katika ile birika
akaingia kwenye ile birika akayatibua maji.
akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza
Basi yeye aliyeingia wa kwanza
baada ya maji kutibuliwa
baada ya maji kutibuliwa,
akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
ndio akaponywa ugonjwa wote uliokuwa umempata. Sema wote pamoja, akaponywa ugonjwa wote uliokuwa umempata. Twende hapo.
Na hapa palikuwa na mtu
Na pale palikuwa na mtu
ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
ambaye alikuwa hawezi kwa muda miaka mingapi? Miaka mingapi? 38 alikuwa hawezi. Twende hapo.
Yesu alipomwona huyu amelala,
Yesu alipomwona huyo amelala,
naye akijua ya kuwa
naye akijua ya kuwa
amekuwa hali hiyo siku nyingi,
amekuwa hali ya kutoweza siku nyingi, akamwambia, je, wataka kuwa mzima?
alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu,
Yule mgonjwa akajibu, Bwana,
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
mimi sina mtu wa kuniweka kwenye birika
maji yanapotibuliwa,
maji yanapochemka,
ila wakati ninapokuja mimi,
ila wakati napokuja mimi,
mtu mwingine hushuka mbele yangu.
mtu mwingine anashuka mbele yangu.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Mara yule mtu akawa mzima.
Mara yule mtu akawa nini? Akawa nini? Akawa nini? Piga makofi mengi sana hapo kwa Jehova anaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amina kubwa. Sema tena amina. Piga makofi mengi sana hapo, Mungu anaishi. Akasimama na wewe. Sikiliza sasa vizuri. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye mwaka unapokuwa unabadilika ukawa unaona kama ni kitu ya kawaida. Haleluya. Usifanye mwaka unapokuwa unabadilika uone ni kitu ya kawaida. Usione hivyo kwamba ni kitu ya kawaida. Sio kitu ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu siku ya nne Bwana alisema kwamba aliweka majira. Siku ya nne Mungu akaumba majira, akaumba mwezi, akaumba jua, mwezi pamoja na nyota. Na akasema na hii ndio itakuwa dalili ya majira katika mwaka. Sema amina kubwa. Siku zote unazoziona za kwenye mwezi zinakuwa zinafanya mwezi unapokuwa unaona mwezi umetoka na unapokwenda kuzama huwa ndipo unakwenda timiza machweo na machweo yanatimiza ile siku za mwezi, tarehe za mwezi kuisha. Sema amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa liko jambo hapa Mungu anataka aseme na wewe ili ukaone kuna kitu ambacho Mungu atakifanya mwaka huu. Utaona kuna kitu ambacho Mungu atakwenda kukitenda kwenye huu mwaka. Huenda mwaka tulioacha kule nyuma umepita kwenye misukosuko mingi, umepita kwenye mambo mengi sana, lakini Roho ya Mungu sasa anataka akuvushe utembee kwa namna nyingine, utembee kwa namna ya ushindi, utembee kwa namna ya uwezo wa Mungu, utembee kwa namna ya utukufu wa Mungu. Hebu sema amina hapo. Lakini panahitaji sana kusikia. Sema amena. Tumesoma kitabu hicho cha Yohana, kinasema kwamba kule Yerusalemu palikuwepo na mlango. Pale Yerusalemu ulikuwepo na mlango kwa ajili ya kuingia wana kondoo. Naomba nisikilize. Pale Yerusalemu palikuwepo na mlango. Huu mlango walikuwa wanapita pale wana kondoo. Lakini tena neno linaendelea kusema pale palikuwepo na birika. Lile birika lilikuwa na matawa mangapi? Matawa mangapi? Taka sauti yako, matawa mangapi? Sema amen. Sema tena amina kubwa. Lilikuwepo birika pale Yerusalemu, lakini birika lilikuwa lina matawa matano. Ile matawa matano ndiyo yamebeba lile birika. Sema amen. Sema tena amina kubwa. Yale matawa matano ndiyo yamebeba lile birika. Alafu walikuwa wanakusanyika watu hapo wasioweza, vipofu, viwete na watu mbalimbali. Lilikuwepo birika lina matawa matano. Nataka uweze kuelewa. Nataka nikwambie kitu uweze kuelewa kwa nini tunataka tuingie kiroho zaidi sana, ili tukaone watu Mungu mwaka huu anafanya vitu vikubwa. Napoona matao matano nataka tuangalie 2021. Chukua zile namba zote uzijumlishe, utapata namba 5. Sema amina kubwa. Utapata namba 5 hapo. Sasa ukishapata namba 5 hapo, unakuta ile birika ambayo ilikuwa linabebwa na matao matano, maana yale matao matano ndio msingi. Na huu mwaka ukitulia vizuri, kuna misingi itaimarika kwa watu na watu watamuona Mungu akifanya vitu vikubwa kuliko anafikiria. Sema amen. Sema amen. Sema tena amina. Sema amina hapo. Usitembee mazoea tu. Usiende kwa mazoea zoea tu. Ukitembea hivyo hivyo utakuwa ni hivyo hivyo tu. Haya ni mambo ya kiroho. Huu ni ulimwengu wa roho. Sema amina kubwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kubwa. Walikuwa watu wanakwenda pale Jerusalem, lakini kulikuwepo mlango kwa ajili ya wana kondoo. Unaposikia kondoo, ndio maana ukiendelea kusoma maandishi pale, azungumzi kondoo tena, anazungumza watu. Sema amina kubwa. Hakuna habari ya kondoo tena inaendelea pale, anazungumza watu, lakini amesema habari ya mlango. Kuna milango ya kiroho na kuna milango ya kimwili. Lazima uelewe hapo. Katika ulimwengu wa mwili kuna mlango na katika ulimwengu wa roho kuna mlango. Kuna mlango unaweza kuwa unapitisha baraka, unapitisha mema, unapitisha vitu vizuri, na kuna mlango unaweza kuwa unapitisha laana na vitu vibaya. Lakini Bwana amesema kwamba huu mwaka tunapitisha neema na ushindi kwa jina la Yesu hai. Sema. Hebu mtu mmoja asimame juu aseme Yesu ni Bwana.
Kaa hapo. Sema amen. Naomba tulie, utaanza kunyelewa vizuri hapo.
Ndio maana hapa ameanza kuwepo na mlango wanapita kondoo. Lakini ukiendelea kusoma hapo asemi tena habari ya kondoo. Ndio maana ukisoma vizuri neno usitembee katika mwili ukajua katika mwili yanazungumza mambuzi, yanazungumza makondoo, yanazungumza vitu gani? Hapana. Maana yake wanazungumza watu wanyenyekevu wanayemwamini Bwana.
Haleluya, haleluya.
Walikuwa wanakuja na magonjwa yao, hawana sehemu ya kuwapeleka, wana shida zao, hawana sehemu ya kupeleka. Unajua mtu akishikwa na kitu au mtu akitaitika akipata tatizo huwa anakuwa ni mnyenyekevu.
Bali wale wanyenyekevu ndio watafanyaje? Bali wale wanyenyekevu ndio wataimuona nani? Piga makofi mengi sana hapa.
Ili muone Bwana lazima utulie. Ukishaingia kwenye ibada, ukishaingia kwenye ibada kama hapa, utulie kabisa, alafu uache mwili, uache mwili ulivyo, uache ulivyo, uingie katika roho. Ukishaingia katika roho, yeye anakaa katika ulimwengu wa roho, utakutana naye na ukutana naye. Kama kuna uchawi, kuna wanga wanakufuatilia, watakutana na wewe katika roho, na nguvu ya Bwana itakuwa juu yako. Sema
Haleluya. Sema amina kubwa. Geukia jirani yako mwambie kwamba unamuelewa mtumishi wa Mungu. Piga makofi mengi sana. Haleluya.
palikuwepo na birika. Lile birika lilikuwa na matao matano. Lilikuwa na matao matano. Haya matao matano ndio kwa msingi wa kubeba lile birika. Mwaka huu nakwambia kabisa, watu watakaorudi kwenye msingi wa Mungu, watakaorudi kwenye msingi wa kiroho na kumwamini Bwana, watamuona Mungu katika viwango vikubwa sana. Mungu ataenda kunyanyua watu wake, Mungu ataenda kupandisha watu wake. Hata kama kuna jambo gumu lililoshindikana, utaona linawezekana kwa jina la Yesu hai. Sema
Sio wakati kuingia kwenye nyumba ya Mungu au kumcha Mungu alafu unakuwa na maujanja ujanja. Sema mama, unakaa kidogo kwa Mungu, hujakaa sasa tayari kimbia kwa mambo ya nguvu za giza. Baadaye tena unarudi tena. Tuko pamoja hapo. Kamata mkono jirani yako, mwambie rudi kwenye msingi sasa. Mwambie utafanikiwa mwaka huu. Mwambie hata kama kuna jambo kubwa linakushinda, mwambie utafanikiwa. Mwambie utafanikiwa. Mwambie ni mwaka wa ushindi. Mwambie ni mwaka wa ushindi. Piga makofi sana.
Unaona kawaida. Sasa hivi tumeacha 2020, 2020, sasa 2021. Unaelewa? Unaelewa? Natakiwa unatulia. Jumlisha hesabu zote, utakuta kuna 5 hapo. Sema amina kubwa. Kisha nikamwona mwana wa Adamu anashuka kutoka juu mawinguni, amekaa kwenye mkono wa kuume, na mkono wa kuume na vidole vitano. Ni wakati kabisa tukitembea mwaka huu tunamtegemea Mungu, hata yale mambo mazito uliyokuwa unayaona ni mazito yanaenda kuwa ni mepesi. Kuna tofauti kubwa sana kati ya Daudi na ndugu zake. Japokuwa kiumri walikuwa wametangulia ndugu zake, wanaonekana ni kaka zake, lakini walimshinda Goliati. Kwa nini walimshinda Goliati? Daudi akamweza Goliati. Sema amina kubwa. Goliati kwa umbo la nyama alikuwa ukimtazama alikuwa na umbo kubwa. Kwa Alimleta mtu ambaye ni mdogo kwa kutazama, lakini kitu gani ambacho kilichomwangusha Goliathi? Daudi alimfuata Goliathi kwa jina la nani? La Bwana. Hapo haikuhusika kabisa habari ya mwili. Ndio maana tukiangalia Wafilisti hapa walikuwa wenyewe pamoja na nguvu za Goliathi, lakini walikuwa wanaiomba miungu ya kwao. Sema amina kubwa. Sio nguvu katika mwili tu, lakini walikuwa wanategemea na nguvu katika roho, walikuwa wanaomba miungu ya kwao. Sasa huenda kaka zake na Daudi walikuwa wanamfuata Goliath katika mwili, wanapambana na Goliath katika mwili, lakini wanashindwa kuelewa nyuma ya Goliath kuna roho ambayo imesimama inamsaidia. Hata wewe nataka nikwambie kuna jambo unaweza kuona ni kubwa liko mbele yako. Hilo jambo ukiliangalia kwa macho haya yasikubabaishe. Bwana amesema tusiangalie vinavyoonekana, ila kalifuate kwa katika roho, kalifuate kwa jina la Bwana, na lazima atakukopa. Sema maana. Piga mishinga mingi pale kwa Jehova kwa jina la Bwana. Sema amina kubwa. Amina tena yenye utukufu. Piga makofi mengi hapo kwa Jehova. Kuna roho ambayo inawasaidia.
Sema ma. Unanielewa vizuri hapo? Haleluya. Wangapi wananielewa? Nyosha mkono juu. Piga makofi mengi sana.
Yesu kuna siku moja alikuwa anatembea na wanafunzi wake. Kuna jambo kama aliongea, lakini yeye alipowatazama namna hii akasema, ninyi hamjui roho gani mlionayo. Yeye alikuwa anawaambia kabisa ile habari ya kufanikiwa ni katika roho. Na nataka nikwambie uwezo wa mtu hauko nje, uwezo wa mtu uko wapi? Ndani ya mtu. Yaani uwezo wa mtu uko ndani ya mtu. Ukiona katika roho kuna mtu anakuambia uwezi, lakini wewe unaona unaweza, fanya utaweza. Sema amina kubwa. Hata akisemaje, kama unaona unaweza katika roho, fanya, utafanyaje? Utaweza na utafika kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Angalia Daudi anaenda kukabiliana na Goliath hapa. Daudi anaenda na Goliath hapa, lakini amekutana na watu wengi ambao wanamkatisha tamaa. Amekutana na ndugu zake, wewe nawe kelele nawe, angalia kelele huyu. Yaani unakutana na vitu vingi ambavyo vinaweza kukatisha tamaa. Lakini Daudi yeye ilikuwa ni tofauti na wao. Daudi alienda akiwa na uwezo katika roho. Wakati anapakwa mafuta na Nabii Samueli, roho ya Mungu iliingia ndani ya Daudi. Kwa hiyo katika nyama akitembea wanamuona ni wa kawaida, lakini kumbe sio wa kawaida. Na kuna mtu hapa ninamuona katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamemzoea wanamuona wa kawaida, kumbe ndani yake kuna uwezo mkubwa, kuna neema kubwa. Sema
Piga makofi mengi sana hapo Jehova. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Unanipata vizuri hapo?
Ijumaa mahali hapa tulikuwa tuna maombi. Nikanafundisha sana mambo ya roho jinsi alivyo. Roho ya shetani inaweza kumuingia mtu ikamfanya kanaishi kama kiumbe fulani. Sema amen. Ni kweli, baada ya maombi mahali hapa ukaona hapa kuna watu wakaanza kuwa wanaunguruma hapa, kuna watu wakaanza kuwa wanatembea kama nyoka, maanake nafsi yake imeunganishwa na nyoka. Haleluya. Sasa lakini ukimtazama hivi anatembea mtu kama nani? Kama mtu. Na kuna mwingine akasema hapa, ninasumbuliwa sana wana ndoto na ndoto, naona kuna nyoka napita mbele yangu hapa. Au wakati mwingine naona nyoka na nikimbiza. Sasa wewe unaweza kufikiri ni nyoka kama nyoka, kumbe sio nyoka. Maana ni mtu ambaye ana uchawi na ushirikina, anachukua umbo la nini? La nyoka.
Piga makofi sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nataka uweze kuelewa vizuri hapa. Hao watu walikuwa wanatulia kwenye ule mlango. Ule mlango kulikuwepo na mlango. Kulikuwepo na mlango. Kuna mtu mwingine hapa anaweza kutokuelewa vizuri, akafikiri ni mlango kama ni mlango wanaopita kuelekea Yerusalemu makondoo kama makondoo. Hapana. Uko mlango wa kuzimu na uko mlango wa mbinguni. Yesu Kristo akasema mimi ni mlango. Mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia mimi. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kusimama katika maisha yako akawa ni mlango kuzuia mafanikio yako, akawa ni mlango kuzuia usifike uende sehemu fulani. Sema amina kubwa. Lakini kuna mtu pia Kusimama kwenye maisha yako akawa ndio ni mlango wa kufanya wewe kumjua Mungu na kumuona Mungu na kupita kwenye sehemu fulani. Hebu sema na
Makofi mengi sana hapo kwa Kristo.
Sema amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya hapo.
Sasa ukisoma haraka haraka kama hujaelewa vizuri, unaweza kufikiri kwamba lilikuwepo ni birika kama birika, yakawepo si mafiga matano, alafu yakawepo na maji. Alafu ukasoma kwa picha yako ukafikiri kwamba kanakuja kama malaika kazungu kanafanya namna hii, akondo kanatibua maji. Tatizo ndio hilo. Unajua sisi ambao sisi Afrika tumepelekwa mbali sana. Ukisikia neno malaika unajua ni mzungu tu.
Sema malaika ni mjumbe. Kuna malaika wa nuru na malaika wa nini? Wa giza. Sema amina kubwa.
Sasa hapa maana yake kama kuna maji sasa wanasubiri mjumbe atibue maji. Wanasubiri mjumbe atibue maji. Na maji yanayozungumza mahali hapa sio maji kama maji, maana yake ni neno. Hapa ulimwengu wa roho hapa, maana yake nimesimama kwenye misingi ya huduma ya kitume na kinabii hapa. Kuna huduma tano hapa. Sasa ili neno naitibua hapa. Kuna wagonjwa hapa watafunguka leo. Kuna wasioweza wataweza hapa. Kuna watu watamwona Mungu mahali hapa. Hebu simama juu, sema Yesu ni Bwana.
Piga makofi mengi sana hapo. Haleluya. Wangapi wamenielewa vizuri hapo? Haleluya.
Na ndio maana kama ninapokuwa naendelea kuhubiri hapa, inatakiwa roho ya Mungu na ndani yangu iunganishe na roho yako. Usiwe na wazawaza sijui itakuwaje tu. Acha hiyo. Mimi naamini inawezekana. Sema amina kubwa. Na wewe ukiamini inawezekana. Nakwambia mwaka huu kuna vitu vitatokea vikubwa. Mambo yasiyowezekana yatawezekana kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Sasa walikuwa wako hapa wamezunguka ile birika. Katika hii ni kitu ya ulimwengu wa roho. Wamezunguka ile birika lina matawa mangapi? Matano. Ikiwa kama ni msingi. Ikiwa kama ni msingi. Na hata umwaka unapopiga hiyo hesabu, ukirudi katika roho, ukamwamini Bwana, ukatembea katika roho na kweli,
nakwambia hata kama kuna jambo gumu na magani, litawezekana kwa jina la Yesu Kristo hai. Labda kama unaingia kwenye nyumba ya Mungu, unaingia kama kujaribisha tu.
Amina kubwa.
Sema amen. Unaingia kwa Mungu kama vile unamwona mjomba, si kama shangazi.
Amina.
Mungu ni kitu kingine. Bwana akasema waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na nini? Piga makofi mengi sana hapa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa.
Ukitulia na kuelewa vizuri utaona. Sio kwamba katengenezwa labda tengeneza birika hapa,
labda kama ile nani la huu hapa, ukaliweka hapa, ukaweka tawa la kwanza, la pili, la
Hii ni kitu ya rohoni kabisa.
Amina kubwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina kubwa.
Wakisubiri malaika, walikuwa wanatulia, wanasubiri malaika aje kutibua maji. Atakayeingia kwanza tu anafunguliwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina kubwa.
Anaingia wa kwanza anafunguliwa. Lakini alikuwepo mtu mmoja ameugua ugonjwa kwa miaka mingi. Sababu Yesu alipouliza kuna mtu alikuwa anasimama mbele yake.
Hata wewe unaweza kuwa unaingia kwenye huduma ya kiroho ya roho ya Mungu na utumishi wa Mungu anasimama, lakini kwa nini majibu yako hayaji mwaka mzima mpaka leo na kuendelea? Unaruhusu fahamu yako itawaliwe na mtu anasimama kwenye akili yako mbele yako. Pale unapotaka kuamini kuna mtu mwingine anaanza kurudisha nyuma, anaanza kudhoofisha. Tuko pamoja hapo eh?
Kuna roho inaruhusu.
Sema amen.
Kuna roho inaruhusu inasimama mbele yako. Kuna mtu anakudhoofisha. Anasema kwamba kuna kila nikitaka kuingia kuna mtu anasimama mbele yangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Sema amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe mengi hapo. Makofi mengi sana hapo, mengi sana hapo. Makofi mengi, makofi mengi hapo, makofi mengi hapo.
Mtu akumshika mkono na kumtia birikani. Hili jambo la kutulia sana
ndio unaweza kuelewa.
Ndio maana anasema habari ya siku 21. Danieli akafanya maombi kwa muda wa siku 21. Hakuomba siku 23, hakuomba siku 10, hakuomba siku 7.
Ameomba siku 21. Akafanya maombi muda wa siku ngapi? 21. Wana wa Israeli ili ukuta Yeriko iweze kuanguka, waliambiwa zunguka mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Usikia mahesabu yanawekwa kia ajabu ajabu tu. Ni vitu vya rohoni kabisa.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Sema amina kubwa. Ni vitu vya ndani ya roho. Ili mvua irudi wakati ule Elia anaomba kwenye mlima Karmel, akaomba mpaka safari ngapi? 7.
Amina kubwa.
Sasa Danieli anaomba juma la kwanza, juma la pili mpaka juma la tatu. Danieli alipozamilia hapa maombi ya siku 21, siku hiyo Mungu alisikia.
Ukisoma hata kule anasema kwamba wewe Danieli ni mtu mwenye akili, ni mtu mwenye ufahamu. Ufahamu na mga. Mtu yoyote anayemrudia Bwana anaitwa mwenye ufahamu. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Chanzo cha nini? Piga makofi hapo kwa
Hapa Mungu anaangalia Danieli ameiona vita kubwa inakwenda kutokea, lakini Mungu akaangalia, haya Danieli, umeona kuna vita kubwa mbele yako, unafanya nini? Umeona kuna watu wanakutafuta, unafanya nini? Umeona kuna watu wanakufuatilia, unafanya nini? Umeona kuna mambo yanakunyanyuka, kuna watoto wako, unafanya nini? Danieli baada ya kuona vita kubwa aliingia kwenye maombi, alienda kutafuta uso wa Bwana, alienda kuomba. Maana anayeweza kupigana kwenye vita hiyo sio mimi Danieli, isipokuwa Bwana akisimama mbele yangu vita lazima itaondoka. Bwana akisimama mbele yangu wale wanaonifuatilia lazima ataangusha chini. Hebu simama juu, sema Yesu ni Bwana. Tunakosea mahesabu.
Haleluya.
Tunakosea hapo. Danieli ya Mungu alivyoiangalia roho ya Danieli, akaona Danieli ameamua kuingia kwenye maombi ya kumwomba Mungu.
Pale pale Mungu akasikia. Wala Mungu yupo mbali, uko naye karibu. Sema mwaka huu mama, omba kwa ajili ya watu wako, watoto wako, watu mbalimbali, utaona.
Amen. Amina.
Ninapokuambia tutafika mbali, utaona kuna jibu kubwa linakwenda kutokea. Yasiyowezekana yatawezekana.
Sema amina kubwa. Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen.
Tena Bwana anasema msiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana vina utukufu mkubwa kuliko vinavyoonekana. Kwa sababu kuna mtu anatembea namna hii, amehesabu mwaka jana huyu alipigika, aliishiwa, amezoea nafikiri namna hiyo. Nakwambia kuna njia ninaiona mbele yako inakwenda kutokea. Ninaona kuna neema inakwenda kutokea. Hao waliokwenda kunyoosha vidole wanakwenda kuangusha chini. Sema
haleluya. Usiende kwenye nyumba ya Mungu kwa mazoea. Ingia ukijua Mungu anaweza kubadilisha matokeo.
Amina.
Haleluya.
Kuna mtu anaweza kuonekana mwaka mzima ameingia kwenye maombi, mwaka mzima amekuwa ni hivi na hivi, mbona tuliona amejibiwa, mbona hajapata mtoto? Subiri mwaka huu sasa, wataona unamnyonyesha mwenyewe, wataona unambeba mwenyewe, watajiuliza ni wake au sio wake. Sema
Makofi mengi pale na vigelegele vingi pale.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina kubwa. Rudi kwenye msingi tu, matao matano. Ukikaa kwenye matao matano, alafu maji yanavyotimua namna hii,
watakuja kuona wenyewe tu.
Watashindana, lakini watafanyaje?
Piga makofi mengi sana hapo.
Rudi kwenye msingi. Mwaka huu sio mwaka ukimbia kwa waganga, si ukimbia wapi wapi. Achana na hayo. Rudi kwenye msingi. Maana tulisha kwenda huko ukatupa pesa zako, ukaenda wapi mara wapi, umedanganywa huko, umetapeliwa. Rudi kwenye msingi, piga magoti tumuombe Bwana, alafu utaona yasiyowezekana yanakwenda kuwezekana. Sema
Hiyo ndio 2020 nini? Unapiga mahesabu hapo itakupa jibu hapo. Ni mkono wa Bwana unaenda kusimama kwenye taifa la Tanzania na sema mbali. Sema amen.
Ni kwa mkono wa Bwana. Sema ni kwa mkono wa Bwana. Sema tena tunashinda kwa mkono wa Bwana. Nyanyua ngumi yako, sema tunashinda kwa mkono wa Bwana. Piga makofi mengi sana hapa. Haleluya.
Ule mlango uliokuwa umesimama Yerusalemu pale alikuwa ni Kristo mwenyewe. Alikuwa ni Kristo mwenyewe. Yeye ndio lango
La kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia. Unajua lazima uweze kuelewa. Roho iko, roho zinakaa katika ulimwengu wa roho. Ila mtu aweze kufanya vitu vya ulimwengu wa roho vikamilike katika ulimwengu wa mwili, lazima atokee mwanadamu. Yaani awepo mtu kama wewe. Sema amen. Vitu vyote tunamwomba Mungu ili kuvikamilisha vitu katika ulimwengu wa roho. Siku zote wanakwambia lazima asimamishwe mtu. Atokee mtu, yule mtu anafanya kukamilisha ile jambo katika ulimwengu wa kimwili. Sema amen. Angalia Ibrahimu anazunguka huku na huku, lakini sasa alipokutana na kuhani Melkizedeki, basi hapo kwa Daudi na Ibrahimu baraka zikaanza kutembea pamoja naye, na akaona tayari Isaka anaanza kutokea. Piga makofi mengi sana hapo.
Na hata kuna mtu yuko mahali hapa amefika hapo kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye alipokea nguvu za kiroho za kichawi, alafu likasimama likatekeleza mambo mabaya. Ndio maana kuna mabaya yanamfuata mpaka leo, kuna maana yanamfuata mpaka leo. Kuna mtu alikuwa ni mlango wa laana kuingiza kwenye sehemu fulani, huyo mtu amesababisha vizazi viko na laana, lakini sasa atasimamisha mtu mwingine, atatamka neno tena, anaitoa laana, anapanda baraka kwa watu wake, anapanda ushindi kwa watu wake. Sema
Haleluya. Piga makofi mengi hapo kwa ajili ya Yesu. Kila kitu huwa kina mlango wake. Sema amen. Kila kitu kina mlango wake. Ndio maana unaweza kumuona hata mtu mmoja alikuwa anaombea hapa watu. Yeye usiku alikuwa anafanya maombi sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anacheza kama majoka hapa. Sasa unaanza kujiuliza kwa nini amekuwa huyu na mtu namna hii? Akikaa na kutulia, kuna wakati fulani kuna sehemu alifungua mlango yeye mwenyewe. Ndio manyoka akafanyaje? Yakaingia, majoka akaingia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Najua lazima uelewe roho za giza zilivyo. Roho ya shetani yeye huwa anaingia kama mwivi.
Lakini Bwana anapotaka kuingia kwa mtu huwa anabisha hodi. Tazama nimesimama mlangoni, nabisha nini? Mungu ni wa utaratibu sana. Unaweza kuwa unasikiliza nimehubiri sana hapa. Sema amen. Nimehubiri hapa, hata unanitazama wapi, yule huko unaniangalia. Lakini kama wewe hapo ulipo haujafungua moyo wako, utaona kama napiga kelele. Mungu anahitaji unafungua moyo wako. Yeye ndo anafanyaje? Anaingia ndani yake. Lakini mashetani, majini, mapepo, uchawi ni kama Fatuma. Hujakaa vizuri tayari limeshaingia.
Sema amina kubwa. Haujui lini imeingia, haujui lini imekuwaje, haujui. Ni pepo linaingia kwa mtu bila kugonga hodi.
Ndio maana hata neno linasema pepo mchafu mtokapo mtu anakwenda, lakini akiona ile sehemu iko haijakaa sawa sawa, anarudi, anawaita wenzake wangapi? Saba. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amina kubwa.
Anawaita wengine.
Anapowaita wewe akwambii nimeshawaita, akwambii. Hiyo roho haiwezi kuambia nimewaita. Utashangaa tu hali inabadilika. Kama mwanzo ulikuwa una unafuu, unashangaa itakuwa ni mara mbili, mara saba yake. Tuko pamoja hapo? Utashangaa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hata kama kuna mtu amekuja hapa, amekuja kwa ajili ya maombi mahali hapa, alafu akaamua kumtafuta Mungu, akatupa matunguli, akatupa kila kitu kule, akaviteketeza kwa moto. Simama kwa Mungu. Usifanye hivyo kwa kujaribisha. Siku umekuja kuacha, hali itakuwa ni mbaya, ni bora hata zamani. Lazima nikwambie kweli. Sema amina kubwa.
Sema amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa.
Yaani utashangaa. Utashangaa.
Kwa sababu kuna roho zitaingia kwa fujo, alafu zitafanya makazi.
Zikishakaa mle ndani mule ni ngumu kutoka. Ndio maana nasema hali ya mtu huyo inakuwa ni mbaya kuliko ngapi ya kwanza. Mbaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa sababu kuna watu wako hapa na kuna watu wengine unaweza kuta umeshikiliwa wewe, na ukishikiliwa wewe kuna watu nyuma yako wanakutegemea.
Wewe ni nguzo, wewe ni lango kwenye familia. Sasa kwa sababu yako wewe umeshikiliwa, hao walio nyuma yako, maana yake mpaka ushinde wewe ndipo watashinda. Angalia Daudi. Daudi alikuwa ni ushindi, alama ya ushindi kwa Israeli. Aliposhinda Daudi, akushinda Daudi peke yake, imeshinda Israeli nzima. Hata wewe ukishinda, uzao wako utashinda, ndugu zako utashindwa, kuna watu watafanikiwa. Sema Bwana anasema ukitaka kuiokoa nafsi yako lazima kwanza uiangamize.
Haleluya.
Sasa wewe unataka ufike sehemu fulani, hapo unatembea unajiangalia, yaani mimi fanya kama vile umepotea, fanya kama vile uko sawa sawa, uko unamtegemea Bwana, alafu utaona unachipuka upya, unasimama upya. Sema
Bwana anasema ukipanda mbegu ya haradali kama ngano unaipata chini ya ardhi, sharti kwanza ifanyaje? Ife. Unapomtafuta Mungu, ukisimama mbele za Mungu, kuna watu watasema maneno mengi, hana akili, hapo ndio unakufa kiroho. Sema amina kubwa. Huyo naye amepotea, huyo naye ameishiwa. Watakusema huwezi kuwazuia. Sababu Bwana amesema atakutukana kwa jina nani? Jina langu.
Sasa sharti ufe kwanza, ife. Maana ile asili, yale mambo mengine walikuwa na kuona kule kule, lazima watakuona kama ufai.
Lakini ikichipuka, hebu sema lakini ikichipuka. Mwambie lakini ikichipuka. Mwambie ina upya mwingine. Piga makofi sana.
Neno la Bwana linatufanya kuwa nini? Wapya. Japokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
lakini Bwana anatung'aisha kila kuitwapo leo.
Maana mwaka jana ulihangaika, mwaka jana ulikuwa ufai, walikusema wanafikiri utaendelea kuwa, kumbe unaendelea kusogea baraka zako, nasogea neema yako, nasogea utukufu wa Bwana. Sema
haleluya. Piga makofi mengi sana hapo.
Makofi tena shangwe hapo. Tutafanya maombi hayo ndani ya siku 21. Vyote vilivyokufa vitakwenda kunyanyuka. Kuna watu ndoto zao zilikuwa zimekufa kabisa. Kuna watu ndoto zao zimekuwa zina mcherechere. Utaona zimenyanyuka na tumaini linakuja tena. Hebu simama juu, sema tumaini linakuja tena. Tumaini linakuja tena. Sema
makofi mengi sana.
Ndio maana alikuwa anaambiwa akaomba majuma mangapi? Matatu.
Haleluya. Amen. Wangapi wananielewa vizuri hapo? Piga makofi sana.
Mambo yanashindwa kuendelea ni kwa sababu wewe
mwenyewe unajichanganya. Ukikaa kwenye msingi utaona tu. Ndio neno langu la leo. Sema amen.
Sema amina kubwa. Amina tena yenye utukufu hapo. Piga makofi mengi sana hapo. Makofi tena mengi hapo kwa Mungu anaishi milele.
Utaona kabisa. Yaani utaona mwaka huu ukitulia vizuri kwa kumwomba Bwana, utaona vitu vinaenda kutokea. Hata kama ulikuwa huna kiwanja, ukamwomba Mungu upate kiwanja, kiwanja kinakwenda kutokea. Sema amen. Amen. Ni hivyo kwa kuomba, lakini unaomba alafu nawajibika. Sema amina kubwa. Amen. Usio kama wale. Yule mtu mmoja alikuwa na hamu ya kula nyama, ametoka kwenye maombi ya kufunga. Sema amina kubwa. Amen. Akakaa mbali na duka la muuza bucha, akaanza kuomba katika ulimwengu wa roho. Anaanza kuiambia nyama, ninaomba kwa jina la Yesu, steki ivutwe kwa upako ije mahali hapa. Unajidanganya. Sema amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Ndipo hapo unaona hawa walokole nayo hawana akili. Hapana. Mambo yanakwenda hivyo. Mtabariki kazi za mikono. Kazi. Hapo ndo baraka zinafanyaje? Piga makofi mengi sana hapo. Ni msingi tu. Msingi tu. Kaa kwenye msingi utaona. Amen. Tufanye maombi haya muda wa siku 21. Amen. Hii siku 21 orodhesha vitu ambavyo unataka kuvifanya Mungu akufanyie mwaka huu. Alafu tuombe pamoja. Siku ngapi? 21. Utaona. Sema amen kubwa. Yesu asifiwe sana. Basi naomba hapo wote tusimame juu. Tuingie kwenye maombi.
Mtazamaji wa hapa, tumwabudu Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Pastor Moses Godfrey Mangusu. Ni mtumishi wa Mungu ninayetumika kwenye mkoa wa Mwanza, Mwanza jijini, wilaya ya Nyamagana. Ninafanya kazi ya Mungu mahali hapa juu ya mlima. Kanisa hili linafahamika kwa jina la Mlima wa Ahadi, Friends of God Ministry. Nimekuwa natumika mahali hapa, watu wengi wanafunguka kwa namna tofauti. Kanisa hili linapatikana Nyegezi Mkolani. Ukifika pale stendi ya Nyegezi, ukauliza mtu yoyote tu wa bodaboda au dereva taxi kwamba nipeleke kanisa la Mlima wa Ahadi, kwa sababu kanisa hili liko juu ya kilima na linafahamika sana, basi watakuleta. Kuna barabara kuelekea Majengo, barabara kuja na magari mahali hapa, kuna barabara unaelekea Majengo, basi unafikisha mpaka hapa juu ya mlima huu, Mlima wa Ahadi, ndipo kanisa linapopatikana. Na hivi leo Mungu ameonekana kwa kiwango kikubwa sana kwenye ibada leo. Tunafungua mwaka mwezi huu wa kwanza. Hivyo Bwana akaniambia tutaingia kwenye maombi ndani ya siku 21 ili Mungu aweze kusimama na kufungua vitu vikubwa, vitu vigumu. Watu wakamwone Mungu kwa kiwango cha tofauti mwaka huu. Mungu akawe wa baraka, Mungu akawe na msingi mkubwa wa kimaisha yao. Hivyo sasa nakusihi tu uendelee kusimama na kumwamini Bwana. Uamini Bwana, ukianza naye basi uwepo wake Mungu utatembea pamoja na wewe kwa maisha yako, na wala hakuna jambo gumu ambalo linaweza kushindikana kwake. Ujumbe mkubwa kwa huduma hii ya leo, tunakwenda maombi haya ya siku 21 kama jinsi alivyokuwa maomba Nabii Daniel. Alimuomba Bwana, na mwaka wa 2021 kuna vitu vikubwa vizito ambavyo vilikuwa vimeshindikana kufanyika miaka ya nyuma iliyopita, lakini kwa maombi haya ya siku 21 Mungu kuna jambo zito anakwenda kulifanya. Yale mambo magumu yaliyoshindikana Mungu anakwenda kuyafungua. Napatikana hapa, ratiba yangu ya kuniona huwa siku ya Jumanne na kuwepo hapa ofisini. Ninaonana na mtu private. Yaani ukifika kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 ninakuwa naonana na mtu mmoja mmoja mwenye shida mbalimbali. Lakini pia tuna siku ya maombi siku ya Ijumaa saa 12, saa 10 mpaka saa 12 inakuwa ni ibada ya maombi. Lakini pia na siku ya Jumapili kama leo tunaanza ibada saa 3 kamili, tunakamilisha ibada kwenye mida ya saa 8. Karibuni sana.